Nchini. Asante sana Mheshimiwa Rais. Anayefuata ni Mheshimiwa Abdelilah Benryane, balozi wa Morocco hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Benson Keith Chali, balozi wa Zambia hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Lucas Domingo Hernandez Poledo, balozi wa Cuba hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Musa Farhang, balozi wa Iran hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Gervas Abayeho, balozi wa Burundi hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Nguyen Kim Doan, balozi wa Vietnam hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Marek Solczyński, balozi wa Papa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Al bin Abdallah bin Salim Al Mahruk, balozi wa Oman hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Jeroen Velhau, balozi wa Uholanzi hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Wang Ke, balozi wa China hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Ali Davutoglu, balozi wa Uturuki hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Frederick Clavier, balozi wa Ufaransa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata sasa ni Mheshimiwa Dan Kazungu, balozi wa Kenya hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Peter Van Ecker, balozi wa Ubelgiji hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Elizabeth Jacobsen, balozi wa Norway hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Anders Sjöberg, balozi wa Sweden hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Hamdi Abuali, balozi wa Palestina hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Shinichi Goto, balozi wa Japan hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Pamela O'Neill, balozi wa Canada hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Francisca Maria Pedros Carretero, balozi wa Spain ama Hispania hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Jonas Joseph Sanbey, balozi wa Ethiopia hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Cho Tae-ik, balozi wa Korea hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, anayefuata
Na mtazamaji wa TBC1, unafuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. John Magufuli anasherehekea sherehe za mwaka mpya 2020 kwa kukutana pamoja na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania, lakini pia na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa ambao kwa pamoja wanashiriki hapo, lakini na baadaye rais anataraji kuweza kupata chakula cha jioni na wawakilishi hao. Lakini tu nikukumbushe baadhi ya masuala ambayo Rais Dr. John Magufuli ameweza kuzungumzia katika hotuba yake aliyoiwasilisha hii leo mbele ya wageni hao ambao wamefika leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Ameweza kuzungumzia suala la amani ambayo ipo nchini Tanzania na kusema kwamba amani hiyo inaweza kushawishi mataifa mbalimbali kuweza kuja kuwekeza nchini Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo katika sekta ya utalii, viwanda na kuhakikisha kwamba pato la taifa linaweza kukua. Kwa hiyo amani iliyopo inaendelea kudumishwa na kuhakikisha kwamba kunakuwa na mashirikiano mazuri baina ya Tanzania na mataifa mengine. Lakini pia ameweza kutilia msisitizo suala la wakimbizi na kuhitaji jumuiya za kimataifa kuweza kuunga mkono kurejeshwa nchini kwao wakimbizi wa Burundi. Kama unavyofahamu kwamba Tanzania kuna kambi mbalimbali za wakimbizi, na kama kambi kule Kigoma tunaona kuna kambi mojawapo ambapo wakimbizi kutoka Burundi wapo katika kambi ile, na wameendelea kusisitiza kwamba Burundi kwa sasa kuna amani na wananchi wakimbizi hao kuweza kurejea kwao kwa hiari yao pale ambapo wanaona ni sawa waweze kurejea kuweza kuungana na wana Burundi huko nchini kwao kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo na uchumi, kwa maana kwa sasa Burundi kuna amani na mshikamano. Kwa mataifa mengine waweze kuunga mkono juhudi hizo za kuhakikisha kwamba wakimbizi hao wanaweza kurejea nchini kwao baada ya amani kuweza kuimarika katika nchi hiyo. Lakini pia ameweza kuongelea suala la hali ya usalama nchini DRC, lakini pia na Lesotho. Pia ameweza kutoa pole kwa nchi zilizopata majanga mbalimbali. Katika picha unaona Rais Dr. John Magufuli anaendelea kusalimiana na wageni ambao wameweza kushiriki shughuli hii ya leo, wakiwemo ni mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambao wanaziwakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania, lakini pia na taasisi za kimataifa ambazo zina wawakilishi wao hapa nchini. Wanasalimiana na wageni hao na kupata picha za pamoja. Ndio tukio ambalo linafanyika sasa hapo Ikulu jijini Dar es Salaam. Baadaye tunataraji watapata chakula cha pamoja.
Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bi Charlene Bahuguna, mwakilishi wa UNICEF hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Dr. Kasela Mangesu, mwakilishi wa WHO hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Steven Kagbo, mwakilishi wa UNIDO hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bi Hodan Adu, mwakilishi wa UN Women hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Telso Augusto dos Santos, mwakilishi wa UNESCO hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Peter Malika, mwakilishi wa UNCDF hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bi Clara Makenya, mwakilishi wa UNEP hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Steven Kago, mwakilishi wa UNIDO hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bi Chansa Ruth Kapaya, mwakilishi wa UNHCR hapa nchini. Mheshimiwa Rais, huyo ni Bi Christina Musisi, mwakilishi wa UNDP. Na unayesalimiana naye sasa ni Dr. Kasim Sufi, mwakilishi wa IOM.
Wakasema hello hello Tanzania.
Mheshimiwa Rais, anayefuata sasa ni Bwana Amin Kulji, mwakilishi wa Aga Khan. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Jens Dieter Reinke, mwakilishi wa IMF. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Olufemi Elias, mwakilishi wa IRMCT. Mheshimiwa Rais, anayefuata
Toa wanga nipe ugali wa udaka, toa energy drink nipe supu ya pesa. Toka Dar mpaka Kigoma nacheza, Mchiriku Mdumange Baikoko Muheza.
Yekechibuku rubisi ya mambege tapendeza msosi ukieka machalari hapo mzee umeshaniweza.
Mheshimiwa Rais, unayempa mkono ni Mheshimiwa Kanupangi Yamba Yamba, kaimu balozi wa DRC. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Valombola Kalomo, kaimu balozi wa Namibia. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bi Eseza Msekula, kaimu balozi wa Uganda hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Nasa Alamzi, kaimu balozi wa Kuwait hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bibi Nevein El Said, kaimu balozi wa Misri. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Mohamed Al Mohamed, kaimu balozi wa Sahrawi.
Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Fakri Taleb Abubakar El Sakaf, kaimu balozi wa Yemen. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Jamal Farah Farhat, kaimu balozi wa Libya hapa nchini. Mheshimiwa Rais, unayempa salamu ni Bwana Mohamed Salem, kaimu balozi wa Pakistan. Mheshimiwa Rais, unayesalimiana naye na kumtakia heri ni Dr. Sousan Al-Ani, kaimu balozi wa Syria. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Jafar Nasri Abdallah, kaimu balozi wa Sudan hapa nchini. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Jacob Eduo, mwakilishi wa AFDB hapa nchini. Mheshimiwa Rais, unayesalimiana naye ni mwakilishi wa UNAIDS. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bi Mwantima Juma, afisa kutoka IFAD. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Said Shamo, balozi wa heshima wa Djibouti. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Shakal N. Kanabal, balozi wa heshima wa Lithuania. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bi Marvel Pool, balozi wa heshima wa Seychelles. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Bwana Hussein Hamadi, balozi wa heshima wa Sierra Leone. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni kaimu balozi wa Switzerland. Mheshimiwa Rais, anayefuata sasa ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, na anayefuata sasa ni naibu